Kwa vyote na hivi na hili boksi. Leo ni siku ya ngapi?
Leo ndo siku ya saba.
Siku 7 unazizungumziaje?
Si ni tarehe 3 Jumanne.
Siku 7 unaizungumziaje? Yaani matumizi ya dawa siku 7 kwako yana tija gani? Au yana tija nini?
Kwanza dokta, yani kila nikinywa kila siku naona tofauti tofauti. Kama siku ya kwanza nimekunywa swala fresh, asubuhi yake ile niamka kiuno. Siku ya pili tena nikiamka tena nasikia kama kuharisha hivi. Siku ya tatu nimekunywa sasa kama kichwa kinauma nagonga. Siku ya nne tena nikaamka kama fulani kifuani kidogo inakuwa makohozi. Yaani hivyo hivyo, yani kila siku hivi hivi. Lakini dawa nyingine nimeacha. Sasa sijaona ni kitu ambacho ni tofauti, labda kwamba nimeacha ile dawa alafu labda nimeanza labda kuugua. Sababu vile hapo nani naona kabisa hii inafanya kazi. Sababu hata jasho naona natoka. Lakini mwanzo popo kutoka jasho sio sana.
Mwanzo ulikuwa upati jasho.
Ikawa kutoka jasho labda kipindi cha joto sana. Sasa kaamka asubuhi. Nikishakunywa tu ya asubuhi ile nashinda kutwa nzima kifua wazi tu. Hata usiku muda mwingi upasikia kama baridi baridi hivi. Sasa hizi hata hivyo bila shuka naweza nikalala. Kisha kunywa tu na kazi zangu, atulie zangu kitandani basi. Toka na barazani jioni labda kama naenda kutembea kidogo. Andaa nikisha kunywa ile maji ya saa 12 na ile ya saa 1 na ile ya saa 2. Sababu ya saa 2 si yenyewe ni faster ile uji. Kisha kunywa saa 2 kamili na inapata muda kidogo wa kutoka. Mpaka saa 3.
Okay. Tumepiga hatua.
Kwa hivyo kuanza kuwa ni negative kwenye vipimo inaanza kabla baada ya muda gani hivi? Yaani kwa mujibu labda wa watu wengi labda ambao tayari yaani walianza labda alianza ni aliyewahi labda kwa mwezi wa ngapi, alianza wiki ngapi?
Wewe usitafute watu wengine, wewe tafuta wewe mwenyewe. Watu wengine ukiwatafuta watakuumiza kichwa. Ila mimi ninachokiona tumepiga hatua kubwa sana. Sasa hivi kwa kama nasari, sasa hivi ndo kama umeanza kupata ugonjwa. Kwa naamini ukitumia wiki nyingine tuna 98% kupata negative. Kama utakunywa maji ya kutosha na